Sea, baby I'm sorry, you are my only one, mwingine sioni. Nikinywa pombe umeataka wewe, ona wewe mwenyewe, acha nilewe, umeataka wewe. Kukosea kaumbiwa mwanadamu, na wewe baby usinihukumu. Kama samaki maji mdomoni, yamenifika Nagwa shingoni. Kama vipi nimpigie, kama vipi baadaye, mimi nimpigie ama baadaye. Kama vipi nimpigie, kama vipi baadaye, mimi nimpigie.
Wewe vipi? Sasa unapokuja unalia unakuwa unazingua sasa, mbona sikuelewi?
Kaka, mimi nimeibiwa. Nimeibiwa kaka simu yangu. Alafu kaka, kitu kinachonishangaza mimi, kaka mimi ni kufanyiwa hivyo.
Wewe alikuchukulia tambo lako nani? Unamjua?
Kaka huwezi kuamini. Kuna kaka mmoja hivi mnene mweupe.
Mnene mweupe.
Ndio. Ndio ameniibia hiyo simu. Ile simu kaka unaoletea kipindi niko chuo, ndio simu ambayo nimeibiwa.
Mnene mweupe, kuna mtoto mmoja anaitwa Sandilunga. Kuna mtoto mmoja anaitwa Chogo Chuma. Kuna mtoto mmoja anaitwa Hasani Pengo. Kuna mtoto mmoja anaitwa Oya.
Kaka, simu ameniibia Pengo. Simu yangu mimi ameniibia Pengo kaka.
Pengo ndo kachukua simu.
Pengo ndo kachukua simu.
Kwa Pengo ndo kakuchukulia simu. Pengo ndo kachukua simu yako.
Ingawa alikuwa katika mazingira ya kutatanisha jinsi alivyonitight, lakini nimemuona Pengo kabisa. Pengo ndo kachukua simu yangu kaka. Na ndo kitu kinachoniuma mimi, Pengo anafanya hivyo wakati anakujua wewe.
Ah, watoto wanaletea mimi ugaigai, wananichukulia mimi niko kolombwe au sio? Wananichukulia mimi bisho, nimepoa. Sina matukio. Wanatakilizi. Unachukuliwaje simu katika mazingira kama hayo? Ah, watoto wanachukulia mimi wananiweza sana. Oa sheria sema nini? Wamelianzisha. Sio tunalimaliza afu safi. Tunaogesha mchana kweupe. Lodi tupo. Tunaonyesha mchana Alafu unapoa kiuni naonyesha namba.
Kweupe kaka.
Wadogo na tamasala unajichukulia hao wamekuwa au sio? Watu na sisi kama vile tumekaa mtaani kaka zao, wanatuletea sisi umendemende. Wewe sheria hapo kwetu sisi haina hiyo. Poa.
Sema nini kama mkubwa? Mimi nishayumba mdogo wako, kama vipi wewe flash tu yaishe kama mkubwa bwana.
Ni flash au sio?
Sema mimi sikuelewa mazingira kama mkubwa nako.
Ni flash au sio? Usela mpya unaletea mimi, unaletea mimi namba D uongo. Mimi napoongea unanyamaza afu unatula. Unatula. Wewe umeleta usela wa kompyuta, usela mpya, unajua? Tunajua sio kitambo yani. Wewe Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sema nini?
Mimi hapa mna mshamba wote anza kuongea chochote mbele yangu mboy. Simama juu, simama. Simama juu. Wewe niangalie, wewe. Wewe usiniletee usela huo. Kamata zaga tujikatae. Ila wewe nakunyoosha afu nakuonyesha show kama mimi ndo ngoma nako. Hamna mshamba wote anaweza kuongea mbele yangu mimi. Wewe naishi na wewe. Chekecha hivi taratibu. Kama mmoja wa Kizalamu anapopeleka kwa bahasha yake hivi. Njia yuko hiyo mboi. Sifahamu umetepeta hujui njia hiyo iko. Wewe unaleta mtembo. Wewe mimi mwenyewe kitu mwenyewe unanijua. Hamna mchambo wote anaweza kuchekecha hivi. Chekecha. Tatua hivi kibichi boy. Wewe boy vipi unachukulia shega unachukulia poa. Wewe maisha haya haina hiyo. Maisha haya haina hii. Haina hiyo wewe. Maisha haya haina hii. Maisha haya haina hiyo. Mshambo wewe kinega. Shishi katembea. Tatua mbele. Mboi vipi wewe unaleta msela mbele ya baba yangu na mama yangu? Wewe vipi wewe? Wewe mimi mwenzio mimi chizi. Akili zangu hizi mbili naongea mara moja tu mboi. Chekecha mbele. Wewe nyosha. Nyosha mbele. Wewe unachukulia poa, unachukulia ngengandi uongo. Tembea hivi. Unachukulia poa. Tembea hivi.
Boy. Mimi nayumba, nayumba. Simama juu, simama. Simama juu. Niangalie mimi nayumba. Sura hii nayumba au sio? Wewe bibi harusi wewe. Wote bibi harusi niangalie boy. Usiye bibi harusi kama vijana. Wewe mimi siko msio hapo muda wote nakutoboa macho. Sio la chekecha hiyo. Beba sage tatua. Beba sage tatua wewe mwenyewe. Utaelewa show zangu. Utakuletea mimi usela eh? Wewe sio msela. Wewe mshamba wewe. Unajifunza usela mpya uongo.
Oya, Nagwa. Sema mimi sikuelewa mazingira kama huyu ndo sisteri. Sema sister mwenyewe kapotea kozi kwenye mazingira yangu, mimi ndo nikaishi tu.
Naleta masaa ya kiuni hapa. Nani anaweza kabisa mbele yangu maneno ya kiuni? Eh? Sisi wenyewe wauni.
Wewe umeleta ugaigai, afu sio nzio ugaigai si kitambo yani. Si unajua? Afu nyinyi watoto wadogo yani mmeingia katika huu mji yani mnachukulia watu poa.
Ah, Nagwa. Wewe flash tu kama vipi?
Wewe ni flash vipi wewe mshamba? Mimi na flash vipi? Wewe kishanta ni nyomboi. Sikia. Toa mali zote zote ulizochukua, toa. Na wala wako bakisha hata moja.
Toa sasa hivi hapa.
Mitambo nalo sijanyonga wala nini.
Toa mali sasa, toa mali.
Toa sasa hivi hapa.
Wewe vipi unachukulia poa?
Oya dogo lili hapa.
Utekilizi. Oa vipi? Shega.
Ndio kaka, ila amefuta picha zangu zote.
Wewe mboi. Umefuta picha. Simu yako mpaka unafuta picha. Simu yako? Unafutaje picha simu sio ya kwako? Wewe. Wewe, wewe bi mkubwa mfokoe kwanza. Mfokoe, mfokoe.
Sasa.
Mfokoe. Wewe tulia wewe.
Ah! Hiyo hapa.
Tambo langu hili bwana.
Poa. Wewe bi mkubwa, sikia.
Eh.
Watoto jua wanataka sana masalau. Nakupa onyo yani. Afu nimeongea kawaida sana. Nimeongea kawaida sana. Nakupa onyo yani. Ukiona isura popote, jua kabisa hizi kodi za huyu muuni, afu isura iogope sana yani. Yaani hao waone kama kituo cha polisi yani. Hao unapoona waone kama kituo cha polisi, wewe sio msela. Msela unatembea kisela, unatembea viselenge, ukifika polisi unaita mama. Sikia. Chekecha. Toka jikatae. Kishanta. Kadi sio nzio nimekutana na Nagwa. Wewe bi mkubwa. Si mazao tunakuwa tumind, unajua watu wadogo wanapoleta mazao inakuwa haukaa, si unajua. Sema nini? Shega. Acha mimi nijikatae. Kwa mimi nipo ghetto. Bye bye.
Dogo Janja. Dogo Janja. Wewe Janja. Vipi? Hapa tuna nini? Pengo. Chogo chuma. Wewe chogo chuma. Alafu bwa mdogo usilete dharau, umesikia? Usilete michezo hiyo. Wewe unanipita hapa bila kuniamkia kwa nini? Ha? Yaani unajifanya muuni, unajifanya bouncer wewe, una uuni wote, unatoka umefura, unarudi umefura, umenuna. Shida nini? Si bora ukae padri au kae shehe? Mambo ya au ya wizi, unajifanya una nini? Wewe kama isha mashauzi. Yaani wewe kaa dem mambo yako yaani kama su nani sijui. Chogo chuma. Chogo chuma. Chogo chuma.
Shoga yangu. Juzi sasa ni kama mwanzo nikaibiwa simu.
Wewe. Wapi hapo?
Yaani story ndefu. Katika pita pita tu kwenye mitaa yetu nikakutana na kijana mmoja mwenzangu kunikaba mimi kuchukua simu. Shoga yangu kuwepo. Nimetoka pale nakwambia nimechanganyikiwa mimi. Yani vizuri hivi ninavyokuambia. Kufika nakwambia kwa kaka yangu mimi Nagwa, nakwambia pale nimemkuta naye kishachanganya mambo yake na yeye anaimba shoga yangu. Shoga yangu.
Mimi nimeshindwa kujizuia, nimefika pale nakwambia nipo hoi binti habari na hema namna moja. Namwambia kaka nimeibiwa. Kaka mimi simu yangu nimeibiwa. Na uzuri wa Jesa ile simu kaka alininunulia yeye.
Unamjua aliyekukaba?
Shogangu si Pengo.
Pengo? Ah! Pengo huyu huyu?
Pengo.
Mungu wangu we.
Kanibakisha hivi.
Unajua hapa mtaani mimi mwenyewe siishi kwa amani. Unajua vibaka wanatusumbua. Yaani ukipita uchochoroni tu umekabwa. Yaani hatuna amani, hasa sisi wanawake tunaonewa. Yaani ni bora ulivyolifikisha ili swala la kwa kaka yako. Najua hapo kidogo vibaka wataipata jeuri yao.
Moja kwa moja mpaka nyumbani. Kufika pale, mimi simu yake sijaifanya chochote, sijui nini na nini, katoa simu shogangu kanikabidhi. Ile ile simu yangu. Ila amekosea kitu hichi. Picha zote amefuta. Ikawa kesi mpya na kakangu. Yaani kakangu mimi yule. Usiwe na kesi kumshtakia shogangu, utajuta.
Ila shoga yangu, embu hayo tuache kwa kuwa simu yako umeipata. Mimi mwenzio na jambo langu. Yaani nakwambia kuna kitu kimenikaa hapa. Sijui hata nikwambie nini. Mimi nataka huu shoga uwe udugu.
Umeanza hivi. Nakusikiliza.
Yaani ule kaka yako nimempenda. Yaani nikikaa moyo wote mimi juu juu namfikiria. Ujue vile alivyo. Yaani hapa nimekufa nimeoza. Ila nakaa nawaza nitampataje? Si unajua tena mwanamke kumtongoza mwanamume shida. Nikaona hata ni bora nikuelezee shoga yangu, unisaidie niunganishie kwa kaka yako.
Yaani shoga yangu, unakaa na kitu ambacho unajua mimi ninao uwezo wa kukutatulia, afu unakaa nacho moyoni siku zote unaumia. Au umesahau tulipotoka? Mimi siwezi kuumia kitu ambacho najua wewe una uhakika wa kunipatia. Siwezi. Shoga yangu hilo nitalifanyia kazi.
Nitafurahi shoga yangu utakuwa umenisaidia.
Alafu wewe mimi umenishtua ngajua utaka kuongea nini?
Yaani najua shida ndogo ndogo zote zinaisha.
Oh, askari.
Unaona vizuri? Alikuwa tata dharau nini pale kwenye kisima nini pale, kaona mademu nini ataka sifa. Alo wewe. Nilimpiga nikampeleka polisi mimi mwenyewe. Umeelewa? Wewe Nagwa nakupigaje?
Mimi nikiamua kunya na kunya kweli mjomba ujue. Lawama tumezoea. Mimi ndo Kardinali Pengo yani. Yaani kitaa kizima cha kuna sio nijua mimi nani.
Wewe mjomba wewe unanichekesha sana. Una ukardinali Pengo gani? Umesema umepigwa na Nagwa. Hapa tena unajisifia kardinali Pengo. Una ukardinali Pengo gani mjomba wewe ushuzi mmoja wewe? Eh? Wewe si ushuzi wewe.
Sema nini? Tunazimia gia tunawashia gia baridi, mimi nitaishi naye.
Umwashegia nani wewe? Ushuzi wewe. Unamwashegia nani? Unajitapa una lolote. Unanikausha koto. Mimi na kumfu zangu mimi wewe usingeniita kwenye hilo jambo hilo, singelimaliza chapu. Nagwa nani? Mimi napiga vibao ule. Nanitoka kwenye mudi. Mimi naweza nikampiga mtu huku na kunywa chai. Nazunguka chai kuna mpiga mateke cha na ukasakasi chai iko huku. Kwa mchezo.
Kombo umekuja hapa umekaa kimya, sijakuelewa unamaanisha nini?
Hamna Nagwa. Unajua nini? Yaani Nagwa ngombe kitu. Ngombe kitu. Unajua wewe katika mtaa, katika watu ambao mimi nawakubali na nawaelewa ni wewe Ngoma Nagwa. Umeelewa? Yaani mimi nikipita hapa na unamuelewa Ngoma Nagwa, namuelewa. Ndio wewe. Wewe si mtawa. Wewe si ndo tagi ubavu. Alafu mimi ndo tagi ubavu yako. Unasemaje? Chukua hizo kwanza. Shosho, chukua hizo.
Sheria.
Ah, sheria haipingwi. Au sio? Kwanza mimi unajua? Ukitizama unajua?
Mimi sikujui, si nimekuona sasa hivi umekuja nasikia tu kodi zako, kuna mtu anakutafuta na kutafuta.
Ehe, sasa nataka nikupashe na nikupashue. Alafu ujue Nagwa wewe. Wewe si unajichukuliaje? Yaani mimi nakufuata kiamani au sio? Wewe unachukulia ile baridi. Wewe mwanangu kaa demu. Yaani mambo yako wewe kama demu, yaani kitu kidogo. Ah.
Unasemaje wewe kishanta? Midemu. Midemu nakuuliza. Midemu.
Demu wapi baba?
Kwa mimi nina manyonyo.
Hamna, ameteleza tu ndugu yangu. Mdomo unaponza. Hamna mwanangu Nagwa.
Wewe kama una la kuzungumza jikatae. Sebenza afu pita hivi yani.
Nagwa nini unajua nini? Kausha mwanangu au sio? Amemponyoka au sio?
Unaletea mimi madharau midemu.
Hamna mtu mkubwa, wewe
Mimi demu. Wewe mimi sio Shilole ujue, mimi sina manyonyo. Leta mimi habari za manyonyo, mimi nina manyonyo mimi mboi. Niangalie vizuri. Angalia kwanza hii sura unazungumza nayo. Sema shida yako afu jikatae.
hapo umeongea mwanangu. Wewe. Sasa mimi nataka nikwambie, mimi ndo kaka yake na Pengo. Mimi ndo kaka yake na Pengo yule alompiga.
Wewe Pengo ndiyo kaka yake baridi, yani wewe umekuja kama nani katika utawala wangu?
Ehe, hapo hapo. Mimi sijakuja kama kinamna hiyo, au sio? Mimi kwanza nikwambie, hakuna kitu kilichoniuma kama kusikia mdogo wangu Pengo kamkaba dada yako. Nimesikitika sana. Pengo anawezaje kumkaba dada yake na Nagwa? Wakati Nagwa yeye ndo mtu mkubwa hapa. Niliposikia umemkanda, umempiga, umemburuza kweli kweli. Ah, nifurahi sana.
Sheria.
Hapo nikuulize swali. Kwa nini usingemuua yule dogo? Yaani kwa nini usingemnyonga? Yaani mimi niweke msiba pale nilie kidogo, wewe usingemnyonga?
Sikia mboi. Nisikize kwa makini sana ninja. Si lazima watu wadogo tuwakande kwa sababu mtoto Pengo kakuwa juzi afu mimi namjua kinaga ubaga. Nature yani sikia mimi nakupa maopo, yani anakupa maopo ya kikazi, si unajua? Nature yani. Mimi namjua Pengo kinaga ubaga yani. Kusweka kake ndo kwanza linakuja. Pengo kaita mieyusho hapa maskani kwangu, hapa nyumbani, bi mkubwa anamjua Pengo, mdogo wangu anamjua. Kwa hiyo kama kaletea usela mavi, watu ambao yeye hawajui. Alikuwa anachukulia kwamba mimi wewe unamletea ile usela afu ajui kwamba yule mimi nani yangu, yule mimi sister wangu. Nikimwona mtu analeta mieyusho mimi naishi naye kisela. Kiuni yani lazima tusomeane kesi. Namfungulia jalada alafu anakuwa anajua kabisa hizi kodi za mchizi boti. Kaleta madharau kinoma noma. Si kwetu haina hiyo ujue.
Alafu si kwetu usela mpaka uzeeni atufagilia, ni kwetu haina mfagilie nani. Umpe maopo mdogo wako kodi alizozileta kwangu mimi. Oya, nimemsomea kesi kisela tu nikamwacha, nikamwambia jikatae. Kwa hiyo hizo pigo zangu nazokwambia, mwambie kabisa mdogo wako Izieli asisogee, yani maeneo haya asisogee. Kwa hiyo kama kuwachukulia mafolena akawachukulia mbele kwa mbele, sio kwetu sisi.
Yule Pengo kazidi. Unaona vizuri? Na mind yule japo mdogo wangu. Sasa mimi nataka nikupe umbea. Unaelewa vizuri? Mimi si mbea. Mimi nimekaa na Pengo juzi. Pengo kaniambiaje? Kaka, yule ngoma Nagwa yule mimi nataka nimjutishe. Yule sikanipiga mimi kanzalilisha barabarani sijui nini, si umemburuza, si umefanyaje mbele za watu, unampiga piga vipanga pale nini? Akasema yule ananichukulia mimi poa, ananichukulia baridi, anaona nime respect pale nini? Kuna demu wangu nimemuona ndio maana nimekausha. Unaona vizuri? Sasa yule nataka nimjutishe, nimfanyie tukio ambalo litamliza sana.
Kwa Pengo nini anataka kuniandalia kikosi uongo? Anataka kuniletea mveme.
Kwa hiyo ndugu yangu mimi nimekuja kukwambia hivyo ili ujue. Ili siku usije ukaniingiza na mimi bure kwenye tukio. Unaona vizuri? Au sio ndo mwanangu, au sio? Mimi niko upande wako.
Usinishike ukiwa unaongea bwana. Unanigusa gusa vipi sasa?
Nimekuja kwa hili mambo yako ukijishaua shaua rafiki yangu hadi si ukoje.
Mimi ishe mpaka nikuletee mashauzi.
Tulia basi mwanangu nimalize.
Wewe ongea lakini wewe ongea wewe kama wewe, sio mpaka uniguse mimi.
Mimi nataka niwe chawa wako kama Baba Levo. Unaelewa vizuri? Baba Levo yesi kuna mtu ndo chawa wake. Mimi sasa muungwana chawa wako wewe Nagwa. Ukipita sehemu chawa Nagwa yule anapita. Umeelewa? Nataka nikupe habari zote anazoongea yule bwana mdogo.
Chawa kama chawa.
Chawa kama chawa kama Baba Levo. Baba Levo sema chawa wake. Ana watu wake. Mimi ndo chawa wako. Yaani chawa Nagwa, chawa Nagwa. Okay? Wewe si kama baba askofu na kimsalaba hapa wewe. Au sio?
Mwanangu unapiga sana makelele, mjikatae. Nimekuelewa?
Au sio?
Eh, jikatae.
Chukua hiyo. Hizo. Poa, mimi najikataa. Sio nikuulize swali. Wewe bangi unakula?
Bangi iliyo inavutwa.
Na wewe sawa ishaua wewe. Jomba. Wewe mbona unanuna sana? Mjomba, mwanaume huwa anuni. Umeelewa? Alafu mwanaume kawaida yake tukio moja ikipita aacha nalo. Anakwenda kwenye tukio lingine. Wewe unaana kitu kichwani, kitu kidogo. Kama kupigwa ushapigwa, haiwezi kufutika hiyo. Hiyo siri sinajua mimi.
Oya kama mkubwa asikie kwambia kitu kimoja. Mimi tangia nizaliwe sija kuishi Kilazaro ujue. Mimi maisha yangu yote ni mimi kuishi Kilazaro sijawahi hata siku hii. Au kama mtu ananikanyagia mimi ananipiga au sio bwana? Mimi kanipiga kweli. Yaani mimi kanikanda yani kiukweli yani.
Yaani mjomba wewe unachonifurahishaga kitu kimoja. Sawa sawa? Yaani mjomba una sauti ya kiuni lakini una mwili wa kike. Najua? Una sauti ya kiuni una mwili wa kike. Yaani mtu akikuona hivi ukikaza anaona dai jamaa bouncer.
Oya asikie nikwambie kitu kimoja ujue. Muuni roho. Yaani nakwambia muuni sura, hiyo sura tambuzi anayo, muuni roho.
Au sio?
Naweza nikawa na sura nzuri, naweza nikawa na mwili mzuri lakini roho yangu naijua mimi mwenyewe.
Nakwambia kitu mdogo wangu. Wewe unalaumu bure. Hivi kuna mtu ambaye amepigwa kuliko Yesu? Yesu kapigwa lakini kapotezea kona. Watu wadogo hawa, au sio? Kwa shane nao, au sio?
Sikiliza bwana, hizo pauka pakawa palikuwa pakaenda. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi vila wote nacheza. Mimi napiga kulia, napiga kushoto. Yaani Nagwa au sio bwana, kuniletea mimi mazingira yale manjijika yale sione kama kamaliza. Yes kalianzisha, mimi ndakanimaliza. Yaani nitakachomfanya Nagwa, mimi namletea siafu ile afu utakuja kuamini. Oya we, oya we.
Ah, mjomba, chukua hizo. Mjomba, mimi ndio maana nakukubali sana. Yule muumize muonyeshe. Eh? Mjomba wewe miguu kama feitoto. Matege yale, muone sasa kama banio la ugali.
Zipi zako mdogo wetu?
Baridi.
Shega.
Safi.
Ah, mdogo wangu nasikia unanitafuta tumalizane.
Mimi tushamalizana bwana kama mkubwa bwana.
Mimi hatujamalizana, tumemalizana vipi?
Yaani siku zile ilivyokufa vile ndio imekufa vile vile. Yaani mimi sijakutafuta wala sina time na wewe, mimi naangalia maisha yangu tu sasa hivi.
Sasa mbona nchalazia juu kwa juu? Oya Pengo. Wewe mimi mdogo wangu, nakupa maopo.
Nakubali.
Wewe mimi nani? Wewe mimi mdogo wangu.
Mimi sikupingi kama
Oya Kardinali Pengo, wewe mtoto mdogo naongea na wewe ujue. Maopo yangu najua.
baridi tu.
Mimi sio mgeni kwako.
Mimi mwenyewe naelewa muziki na kila kitu yani.
Wewe msela unaweza ukawa wewe si msela mpya, msela dela. Uongo. Wewe msela dela.
Sawa. Ndio.
Oya wewe. Wewe muuni afu muuni gauni, nishakusomea kesi na najua kodi zako zote. Ila isura unapoiona kwenye maisha yako yote, jua kabisa Ngoma Nagwa mtu hatari yani. Ngoma Nagwa
Mimi sikupingi wala nini kama mkubwa kutokana mimi mwenyewe tushamalizana.
jichese mwenyewe. Jichese.
Hakuna kitu.
Wewe usiniambie una kitu, nyosha mikono. Unaniambia una kitu, unaniambia mimi habari za wewe una kitu wewe. Usilete habari hizo. Geuka. Geuka. Unatamia habari hizo. Tulia nikufokoe mboi. Au na waleti uongo. Toa mali kisela. Wewe. Toa mali chapu kisela. Unaleta habari za mieyusho. Sikia. Niangalie usoni. Mimi naitwa Ngoma Nagwa, bendera chuma, mlingoti chuma, hadi upepo unaovuma chuma.
Mimi sikupingi kama mkubwa pamoja yani, guda guda yani.
Guda guda, hii sura ya baba afu kichwa cha mtumba. Kwetu haina hiyo. Oya wewe, haina hiyo. Oya haina hiyo. Haina ndombolo, haina ya solo. Sisi tunachezesha tu watoto kama nyinyi. Alafu siku nyingine ukichukua mali kama hizi, usiwaibie watoto wa Temeke, usiwaibie watoto wa Ilala, usiwaibie watoto wa Manzese. Kawaibie watoto huko juu kwa juu unapopajua wewe huko. Mikocheni watoto wa Kishua. Alafu ukichukua mali lazima ulete kwa kontaa Ngoma Nagwa. Pass to pass. Wewe unachukua na mimi nachukua. Kuanzia leo ukiniona uniamkie shikamoo kaka, nimesemaje?
Shikamoo kaka.
Nimesemaje?
Shikamoo kaka.
Tatua. Chekecha, ondoka, toka. Tatua. Unatembea utembo, unatembea mimi sina, njoo hapa. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Unatembeaje kama hivyo, bega moja juu moja chini? Nyosha mabega. Tatua jikatae. Tembea vizuri. Wewe kishanta nini mtoto mdogo, na nitakuonyesha hapo utajua kama mimi kodi zangu ngapi ngapi. 9 6 zote namba mboi.
Nikirudi sawa, nisiporudi safi.